Morning. Come and do what only you can do.
And soon and very soon, Jimmy D, the psalmist, will be coming to do what only him can also do. This is a big one, I'm telling you. Alex and Jalas back heavy and bigger this year.
Tena kwa mpigo zaidi,
Hamtaamini mtachokuiona hapa mbeleni.
tena kwa mpigo zaidi,
Ni kufilisika tu ndio imebaki.
tena kwa mpigo zaidi.
Let's have a good one this year. This is the first time we are going on air this year. Mara ya kwanza kabisa. Inanipa raha sana kukuona umerudi hapa.
Nafurahi kukuona ndugu yangu.
Inakuwa tamu tena sana kwa sababu tunachokuahidi ni tu burdan, burdan, burdan nzito tena sana.
Tena kwa mpigo zaidi.
Atukuzwe Mungu Baba Mwenyezi, kama ilivyokuwa mwanzo, iwe sasa hata na milele. Sifa naye tukupe Mwenyezi Mungu toka machweo hadi litakapotua jua. Sifa naye tukupe Mwenyezi Mungu. Yani tu tuzidi kukushukuru tu, kwani wengi walitamani kuiona huu mwaka lakini hawakuiona.
Ndiyo, ndiyo,
Sifa kwako, sina mengi ya kusema.
tena kwa mpigo zaidi. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina, amina, amina. 12 dakika 13 saa za Afrika ya Mashariki. Shukran sana kwa kujiunga nasi asubuhi ya leo ya tarehe 7 mwezi huu wa kwanza wa mwaka wa 2019.
Utatupa kauli
Takupatia kauli ya siku ni simple kabisa na ni kuhusiana na mwaka huu wa 2019. Ni masuala ambayo mimi mwenyewe nimejiwekea mwenyewe kibinafsi. Huwa sipendi mimi kujisumbua mwaka unapoanza kusema tu kwamba oh, nitafanya hii, nitafanya vile, nitawacha hii, nitashika ile, nitakwenda huku, nitarudi huku. Sipendi kujisumbua akili. Naweka mambo ambayo na hakika kwamba Mwenyezi Mungu akinisaidia nitaweza kuyatimiza kwa uwezo wake na nguvu zake, nitaweza kuyatimiza. Swala moja ambalo nimeliweka akilini mwangu sana na moyoni mwangu kwamba niweze kutimiza mwaka huu ni kwamba huu ni mwaka wa kazi.
ili kutimiza mwaka huu.
Isikuache nje jamani, isije ikakuacha nje ukalala huu mwaka, manake nahisi kama 2019 ikikupita
Itakuchukua muda sana kabla u recover.
muda mrefu, ama labda utaenda tu kabisa, ama itakupita kabisa, labda hata utawahi kurecover kabisa. Jana nilikuwa kanisa kama kawaida tu, kwenda kanisa pale na uzuri pia
Ulikaa nyuma ama mbele safari hii?
huwa nakaa nyuma. Mi ukaa nyuma katika kiti kingine ambacho huwa sina jirani, unaona eh? Sipendi sana ile mambo, oh, msalimie jirani yako, mwambie msalimie jirani yako, huwa sipendi sana. Sasa kile kiti huwa kina pole hapa, kuna pole hapa upande wangu wa kushoto na upande wa kulia ni corridor.
So,
Sasa sina jirani. Huwa napenda kile kiti, sina jirani pale. Sifurahi sana mambo ya ujirani kanisani.
geukia jirani yako mpatie high five.
Huwa napenda nitulie kanisani.
Geukia jirani wako mwambie. Ambia jirani wako au si kuja na jirani
Huwa sipendi. Sikuja na jirani hapa. Mimi jirani yangu ni roho wa Mungu ambaye niko naye pale, ambaye yuko pale kanisani, nataka niongeleshe nimsikize, sio? Sasa huwa sipendi ujirani mwingi pale kanisani. Anyway, akaongea pia Pastor M, nampenda sana kuhusiana na hili swala, na nafikiri yeye aliliweka vizuri. Mimi najua ilikuwa ni kauli yangu ya mwaka, lakini sijaiweka vizuri, lakini yeye alijua kuiweka vizuri kwamba mwaka huu especially kwa wale watu ambao wana shughuli, alright, uko connected somehow, alright, uko connected somehow, wewe uko connected to the source, uko na job, kwa hivyo uko na connection pale ya kutengeneza income yako, uko na biashara, kwa hivyo uko na connection pale ya kutengeneza income yako.
kuiweka.
Uko chochote unachokifanya, wacha kizae matunda. Wacha tuanze kuona matunda ya ile shughuli yako, unaelewa eh?
Kweli.
Wacha tuanze kuona matunda ya ile shughuli yako. Huu mwaka wacha tuone matunda ya shughuli yako. Isiwe kwamba wewe wafanya tu, wafanya tu, wafanya tu kila siku, lakini watu hawaoni matunda. Yeye aliweka katika ile story yake Kristo, ile ya I am the vine, ya I am the vine. I am the vine. Na ile unajua Kristo alikuwa anaongelesha wale wafuasi wake wa karibu, ilikuwa ni ile kitchen cabinet, ile conversation ya ndani kwa ndani kabisa. Akawaambia kwamba sikizeni jamaa, mimi ndio connection. Ushaona eh?
Mimi ndo niko kwa ground. Unajua vine ndo huwa kuna ule mti, ile stem ile. Mzizi yake imeingia mpaka kwa ground. Huwa ni mmoja tu. Ikitoka vile, Kristo akamwambia ndo mimi huyu sasa nimetoka.
Inaenda. Nimetoka.
Nyinyi ni branches, vitagaa. Nyinyi ni branches. Naye Mungu wangu Baba, Kristo anawaambia sasa, mimi Baba anaangalia akiona kuna branch ambayo haizalishi hapa, yeye anaikata, anaichomoa, inaenda hiyo.
Anaikata.
Anaikata, anaichomoa, inaenda. Akiona kuna ile ambayo inazalisha matunda, anafanya pruning. Kiswahili sijui inaitwaje, ili izae matunda zaidi. Kwa hivyo mwaka huu my friend, kama uko connected to the stem, afadhali uzae matunda ili ufanyiwe pruning.
Uzae matunda. Kwa sababu tayari uko na ka connection.
Uko connected mazee, wacha tuone sasa matunda ya connection yako.
Uko tayari unafanya kitu.
Uko mahali tayari, wacha tuone.
Matunda lazima itoke.
Lazima isiwe tu uko pale sasa wewe. Unajua kuna watu wengi ambao wako kazi kupata mshahara. Mshahara tu, wewe uko pale, mshahara wako ukiingia basi ulipe school fees, ulipe rent, ulipe nini, urudi nyumbani. Yaani mwaka nenda mwaka rudi, wewe ulipe tu rent yako. Unafanya kazi ili kwamba unafanya tu just enough so that you may not be sacked. Just enough for you to be safe. Fanya zaidi ili kwamba tuone matunda zaidi. Ndio hata mdosi mwenyewe akupandishe, ndio ile pruning inafanyika, unapata hata cheo zaidi, unapata matunda zaidi, yaani unakuwa zaidi. Wacha tuone zaidi. Huu ni mwaka wa zaidi jamani.
Kweli tumekubali.
Hii ni more.
Nawe. Tangu chaguliwe mdosi atalala nawe. Tangu kuwekwe mdosi hapa tutalala wewe.
Nimekumisi sana jamani.
Tangu kuwekwe mdosi hatutalala.
Njoo nipatie hagi mtu wangu.
Naye kwenda huko.
Njoo ni hagi nawe. Njoo ni hagi.
Sikuhagi mimi. Sitaki wewe. Silete ushoga wewe. Nzito sana kauli.
Wacha tuone matunda jamani.
Daktari Alfile Temere mwenyewe anasema yuko ndani.